Salama, namshukuru Mungu tumemaliza mechi yetu na wiki yetu kwa salama. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Nasema kwamba tumekuja kuwaona wachezaji wetu wapya.
Ndio.
Tunashukuru viongozi wameweza kujaza mapengo ambayo yalikuwa yanaonekana, na nahisi mwaka huu tunaweza tukafika mbali, maana ile kila mwaka kufika makundi au robo fainali, wapenzi, sisi tumechoka, tunataka tupige hatua. Kama kutolewa basi tuanze kutolewa kwenye nusu fainali au kwenye fainali, sio kwenye raundi.
Robo fainali. Unakiri usajili wa msimu huu umekukosha zaidi na unaiona Simba mbali kwa msimu huu unaofuata?
Ni kweli usajili ni mzuri na kila sehemu mahala ambapo palikuwa na mapengo viongozi wameweza kujaza na kuwapata wachezaji wa maana, wachezaji wazuri. Kwa hiyo tuombe kila kitu, mwisho wa siku ni Mwenyezi Mungu akileta baraka tutafika mbali.
Alikuwepo Luis Miquissone akaondoka na tayari amerejea. Umeonaje kiwango chake siku ya leo?
Leo sikuona kwamba kacheza sana, lakini labda bado hajazoea. Akishazoea atarudia kiwango chake.
Magoli mawili yamefungwa na nyota wapya wote waliosajiliwa. Unakiri kwamba usajili umelipa? Onana na Fabrice Ngoma.
Ni kweli usajili, na nyewe wenyewe waandishi mmeona kwamba mchezo umebadilika na tutaweza kupata matokeo mazuri inshallah, na wachezaji wengine vile vile wataendelea kufunga.
Uwanja umefurika mzee Lazim.
Ni kweli kwamba uwanja umefurika na wakati nimeingia nilichelewa, lakini nikaona na nje vile vile kulikuwa na watu wengi ambayo wapo. Kwa hiyo naonesha kwamba mpira ni burudani, mpira inapendwa na watu wengi. Siku nyingine na Yanga wanaweza wakawa wanajaza
Wao hawajajaza hiyo iliyopita eh?
au kujaza, lakini watajaza, Mungu awajalie, manake ni starehe ya wote, sio starehe ya mtu mmoja.
Kwa
Kwa hiyo na sisi tunawaombea wawe wajaze ili na wapenzi wao waweze wakafurahi.
kwenda burudani.
Ndio.
Mzee wangu, namna timu ambavyo imecheza leo imekupa matumaini kwamba msimu unaokuja mnaweza mkawa na msimu bora zaidi?
Na nahisi, lakini nilivyosema kwamba pamoja na kusajili vile vile unahitaji baraka ya Mwenyezi Mungu. Inshallah Mungu akiweka baraka yake tutaweza kufika mbali na tutaweza kuchukua mataji, lakini nilivyosema inshallah tutarudi na kombe kutoka Tanga, ndio uwe mwanzo wa ligi na uwe mwanzo wa mwaka.
Tamasha limebarikiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni faraja gani kwenu nyie wadau wa Simba?
Ni faraja kubwa sana, manake mkuu wa nchi ni mkuu wa nchi na amekuja kubariki.
Yes.
Na namwambia mama tu ajitayarishe na mfuko wake wa kugawa pesa mwaka huu tutazichota nyingi, tutazichota nyingi, ajitayarishe tu.
Kimataifa. Nikushukuru sana, kapumzike mzee wangu.
Asante.
Tutake lazi.
Siku na Yesu kuna muona mtapasi bilioni.
Tutake lazi.
Mzee wa Jacqueline, mzee wa Jacqueline.
Sisi tumeleta mchezaji wa kucheza mpira.
Hatujaleta mchezaji wa msingi.
Hatukuleta mchezaji wa kucheza zile nyimbo za ajabu ajabu. Sisi tumeleta mtu wa kucheza football na kweli tumemwona jinsi uchezaji wake.
Football ipo mle.
Ananyumbulika, anakwenda na vitu vyote, ana ball balance, ana ball technique, ana ball control, ana ball food. Yani kakamilika idara zote kwa kweli. Tumeenjoy wana Simba. Usajili huu tumelamba dumbe, tumelamba dumbe sana. Yani na viongozi wangu kwa hicho walitufanyia kwa usajili tuliouona. Wacha huyu Konde Boy. Luta continue kama Lade Luis Menino Mozambikiano. Karudi upya utafikiri kama kitoto kichanga. Yani tumefarijika wana Simba leo.
Kabisa, kazaliwa upya.
Leo tumeenjoy wana Simba. Yani kila leo toka uwanjani leo kafly tumeshangilia mwanzo mwisho mpira mkubwa mno. Na azionya timu za ligi zijipange.
Timu za ligi.
Tuzijipange, mnyama kashaamua kufanya lake. Kama ulivyoona sio kila mtu anataka kukimbilia kimbilia Simba. Na mwenyewe nafikiri umemsikia mkuu wa mkoa leo anataka yeye naye awe Simba.
Upande wa pili.
Aje naye awe Simba. Mwenyewe umemsikia. Sio yule tu, si umemsikia?
Ni
Tumemsikia.
Umemsikia mwenyewe?
wengi, ni wengi.
Mheshimiwa tumemsikia.
Kiba naye si umemsikia kaja kwetu? Kila mtu anataka aje Simba Sports kakaangu, wazee wa aeroplane.
Ule ukuta wa Yeriko upo?
Hatari.
Maloni.
Hatari.
Upo lakini.
Yule jamaa na kila kitu, juu kudele, chini kudele, kati hapa ndo anafikia, kakamilika kila kitu. Yule Cameron nilimpa jina mimi la Shoko Mzoba mashine. Naona shuku zake umeiona mwenyewe.
Mtapasi bilioni nini hiyo bwana?
Hatari.
Unatuchanganya.
Kwa wale wanaofuatilia fuatilia vifaa kama vya magari magari, nafikiri wanaelewa kazi ya Shoko Mzoba ni nini kwenye gari.
Hiyo ni
Gari lazima itulie. Nafikiri umemuona Dogo Salim.
Kakaa pale nyuma, ndio maana mimi nikasema kama kuna uwezekano habari ya kipa hapa tusihangaike sana, tumchukue hata Murtaza Mangungu na yakae tu.
Adake pale Mangungu.
Adake hamna kitu kikubwa sana pale.
Kwa sababu ukuta upo.
Hata rafiki yangu Mzalamu naye kwa anashindwa kwa golini pale. Nataka golini, nataka akae golini.
Mzama anza ngapi? Ada kabisa Mzalamu.
Nishafanya, nataka nionane na CEO wetu kama vipi tumali kwenye dirisha usajili tumpachike pale Mzalamu awe golini tu.
Wewe unavyoona kuna timu itakuja kula ngapi hapa?
Hapa hakuna hapa 12 13 vitu vya kawaida. Kwanza leo hii Tanzania si walisema tutakuwa na sherehe yao kule wapi? Chamazi. Kiko wapi?
Kwa nini wameahirisha?
Kuna uzinduzi, kuna uzinduzi.
Kuna mtu alikaa kule. Kaka, ile hatari.
Ile movie utaenda
Hii kaka, hii hatari. Ndani ntiti, nje ntiti.
Sure.
Wale wa kule kwetu kwa kina Kamarade Luiz Menino wanasemaje?
Kama beki tuliwatia pressure.
Ukitema nchale, ukimung'unya nchale, ukichemama nchale, ukikaa nchale, ndio leo staili ya leo. Ah, kaka hatari.
Sasa kesho kuna uzinduzi wa movie, utaenda?
Move ipi tena?
Yani filamu documentary ya nani?
Documentary ya Yanga.
Washakuwa waigizaji tena.
Asi tushatoka kwenye mambo ya move kaka.
Documentary.
Huko kwenye move huko.
Documentary.
Sisi ndio mambo ya move, kuangalia vitu vingine vingine nini na nini. Nimesikia na wataonyesha kumbukumbu na ile watu walivyowafungulia mbwa watu waingie ndani.
Kile kibanda unakiweka.
Wanaweka na ile watu waingie bure. Hii haina bure, kila mtu kalipa kiingilio kudadadeki. Sisi ndio Simba.
Tumesema mnaweka kiingilio rahisi ndio maana uwanja umejaa.
Rahisi unaangalia burudani kama hiyo hivyo, burudani kama ile pale ya kina ya yule jamaa tulomchukua airport unakuja kuipata kwa shilingi 5,000. Viongozi wetu wana roho ya kikarimu na kweli sisi kweli ni wenyeji.
Itakuwa tumuone kwa shilingi ngapi? Ngoma, Fabrice Ngoma.
Umekosa kima cha chini 100,000.
Kumuona Ngoma tu.
Ndio maana yake usajili unafikia kokotokoto ile pale.
Na Miquissone?
Tumemkua huyu wewe bwana wewe acha, tumewapokoja Waarabu wale. Wewe kumchukua mchezaji kwa Waarabu tena tumevunja mkataba kwa Waarabu, tumwombea bei gani mnayotaka mtoto kaeka mezani tumemchukua.
Ajaja kwa mkopo.
Ah kaka, mkopo utoke wapi? Yule sio kucheza miziki yao baba, si unataka nini ubwabwa? Hapana. Si umeleta mashine kakaangu wewe.
Haya.
Mmepiga pira kubwa kweli kweli leo.
Kama kawaida tumepiga pira kubwa sana, nafikiri wao wanaelewa, nishawaambia watoto leo tumepiga pira Samia pasi nani kama mama. Tumeenjoy, tumefurahi wana Simba kama unavyotuona, hatuna mambo mengi kivile kakaangu.
Safari iliyoanza leo mtaiendeleza msimu mzima.
Hayo yote kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu atujalie wachezaji wetu wasiwe na injury aina yote, inshallah tutafanikiwa. Nia na mazumuni ni kurudisha vikombe vyote tulivyovipoteza. Nafikiri mwenyewe umeona kabisa kilichotokea kakaangu.
Onana kapiga goli tamu kweli kweli, akaja kuua na Ngoma.
Na bado na bado na bado na bado na bado tukutane Tanga. Tukutane Tanga.
Mtatoboa lakini kwa Singida.
Dua na sala, dua na sala kwa kikosi tuliokuwa nacho kwa timu za Tanzania hakuna timu yote ya kutuzuia kakaangu. Target ya viongozi wetu ni kucheza kama na Barcelona, Bayern Munich, Madrid na Arsenal na Manchester United. Lakini kwa timu za hapa tutakuwa tunacheza nazo kwa vile ndio tuko ndani katika ardhi ya Tanzania na sisi ndio wenye nchi tu kakaangu.
Pasi milioni msimu huu ni kama mmedhamiria kweli kweli.
Ndio maana yake ukimtanguliza Mungu kuna vitu anavyokuonyesha kakaangu.
Kwa hiyo ushindi wa leo unaashiria nini kwenu?
Ni mwanzo mzuri. Mara nyingi marais wengi wakijaga kwenye mashindano yetu au kwenye mechi zozote tunapataga bahati mbaya, lakini mama leo kaja na upepo mzuri kwa kweli kama unavyoona, na ndio maana mimi yuko kifuani kwangu mama hapa leo nafanya kuenjoy tu kakaangu.
Hebu tuone hiyo tuone hapo.
Sasa unamwona mamangu ya Mama Samia Hassan Suluhu ana baya, moyo mweupe kama tishu kakaangu.
Pasi milioni umeenjoy lakini ball.
Ndio kama kawaida nimeenjoy, nimefarijika wa Tanzania hasa Simba Sports nimeona leo wamejaa kwa wingi. Nimeenjoy sana wana Simba kweli, pamoja kwamba misimu miwili tumepoteza mataji, lakini yani Simba leo tulivyojaa hapa uwanjani kweli nimekubali Simba.